Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sura ya pili tutasoma mistari 10 katika ile sura ya pili. Yona sura ya pili mstari wa kwanza mpaka ule wa 10. Neno la Mungu linasema, ndipo Yona akamwomba Bwana. Hapa Yona yupo kwenye tumbo la samaki. Amina. Biblia inasema kwamba ndipo Yona akamwomba Bwana Mungu wake katika tumbo la yule samaki. Akasema, na alimlilia Bwana kwa sababu ya shida yangu, naye akaniitikia. Katika tumbo la kuzimu naliomba, nawe ukasikia sauti yangu. Maana ulinitupa vilindini, ndani ya moyo wa bahari. Gharika ya maji ikanizunguka pande zote. Mawimbi yako yote na gharika zako zote zimepita juu yangu. Nami nikasema, nimetupwa mbali na macho yako, lakini nitatazamia tena kabili hekalu lako takatifu. Maji yalinizunguka hata nafsini mwangu, vilindi vilinizunguka, mwani ulikizinga kichwa changu, nalishuka hata pande za chini za milima. Hiyo nchi na mapingo yake yalinifunga hata milele. Lakini umenipandisha nafsi yangu kutoka shimoni, ee Bwana Mungu wangu. Roho yangu ilipozimia ndani yangu, nalimkumbuka Bwana, maombi yangu yakakuwasilia katika hekalu lako takatifu. Watu waangaliao mambo ya ubatili na uongo hujitenga na rehema zao wenyewe. Lakini mimi nitakutolea sadaka kwa sauti ya shukurani, nitaziondoa nadhiri zangu. Wokovu hutoka kwa Bwana. Bwana akasema na yule samaki, naye akamtapika Yona pwani. Na Mungu alibariki neno lake. Mwaka 1991 nilianza shule darasa la kwanza. Nilikuwa na hamu sana ya kuanza shule. Kwa hiyo nilianza shule pale Sengerema, shule moja inaitwa Pambani. Kipindi mzee amekwenda kuchukua fomu ambazo zinaitwa fomu za kujiunga na shule darasa la kwanza, ndani yake kulikuwa na maelezo ya vifaa gani navyopaswa kuwa navyo ili niweze kuanza darasa la kwanza. Amina. Kulikuwa ni kwamba lazima niwe uniform, niwe na kaptura ya kaki, at least mashati mawili na kaptura mbili na viatu na soksi nyeupe. Kwa hiyo niwe na madaftari pia mawili, ilikuwa la hesabu la viboma, lakini niwe na la mwandiko lenye viboma vidogo na vikubwa. Wakati huo mimi naingia kuanza kusoma 91, tayari kakangu yeye anasoma. Kwa hiyo nilikuwa na hamu sana na shule kwa sababu kakangu asubuhi alikuwa anavaa uniform anakwenda shule, vaa uniform anakwenda shule. Siku hiyo niliisubiri sana ya Januari kwa sababu na mimi ningeungana na kakaangu kwenda shule. Lakini katika zile joining instructions kukawa na pia kwamba lazima awe na kalamu. Kalamu ya risasi, yani yenye penseli, kalamu ya penseli. Sasa mimi sikupenda sana kalamu ya penseli kwa sababu kakangu alikuwa anatumia kalamu ya wino. Amina. Kwa hiyo muda wa shule ukafika, shule zikafunguliwa, tukaenda, nikavaa vizuri, mtoto wa Kisukuma huyo, tukaondoka kwenda shule. Siku ya kwanza niliamka mapema sana, nafikiri kwenye saa 9 hivi nilikuwa niko macho kwa sababu nilikuwa na hamu sana na shule. Na tukafika, Na mimi nilijua tukifika shuleni nitaanza kusoma. Lakini tulipofika shuleni ya mambo yakawa mengi, mara mmepangwa mstari, mara mmeingizwa darasani, mara sijui mmeambiwa utakuwa, yaani siku hiyo hatukusoma. Kwa sikujisikia vizuri sana. Na tukitawanyishwa, kwa sababu nilikuwa na hamu na shule sana, nilikuwa siendi nyumbani na msubiri kakaangu ambaye anatoka mchana. Kwa nakaa maeneo ya shule mpaka mchana. Baadaye tulianza kusoma na kuandika. Sasa tukawa tunatumia kalamu ya penseli katika kuandika. Kalamu ya penseli, andika, andika. Sasa mimi sikuona logic kwa nini unatumia kalamu ya penseli. Kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa sikipendi, nilikuwa natamani nitumie kalamu ya wino. Kwa siku moja nikajizima data. Nikamwibia kakaangu kalamu ya wino, nikaiweka kwenye mfuko wangu ambao ilikuwa ni jinzi. Unajua unalikata ile suruali ya mzee. Nafikiri wanafahamu wale ambao tumetoka, achana watoto 2000 hawa. Ulikuwa unachukua suruali ya mzee kwa sababu ilikuwa na upana wa ile daftari. Nafikiri walikuwa wanajua wale washonaji, acha hizi modo za kina Jacob hizi hazienei hata diary. Suruali ya mzee unaikata hapa. Ukikata hapa na hapo, huku chini unaipinda, unaipinda, ukichomeka daftari linaenea na ikiwezekana daftari linakuwa dogo. Ndio ilikuwa mapigo ya enzi hizo. Kwa hiyo nilikuwa na huo mfuko. Shona suruali ya mzee nimegeuza kuwa mfuko na mkanda namna hiyo. Kwa hiyo nikaiba kalamu ya kakaangu Deusi nikaweka mle. Tulipofika darasani katika kuanza kuandika, mimi nikaanza kuandika kwa kutumia kalamu ya wino nikiwa class 1. Maliza kuandika, tukakusanya daftari, tukapeleka. Mwalimu katika kusahihisha akakuta daftari langu limeandikwa kwa kalamu ya wino. Akaniita, wewe Natusi, njoo hapa. Sasa kipindi hicho kiitwa huitiki tena Kiswahili, na unaitika alama yako kiitwa unaitika alama. Kwa hiyo nikaenda pale. Mwalimu akaniambia, kwa nini umetumia kalamu ya wino kuandika? Nikamwambia mwalimu, kwanza sijui tofauti iliyopo kati ya kalamu ya wino na penseli. Mbili, sioni kama hiyo ni sababu sana kunifanya mimi nisiandike, lakini tatu, nimepoteza ile kalamu ya penseli. Kwa hiyo nikaona kwa sababu ni kalamu naweza nikatumia tu. Baada ya kauli hizo nikala fimbo za kutosha sana tu, nililia sana. Baadaye mwalimu akaniambia, kesho uje na daftari jingine uandike notes za leo na uje na kalamu ya penseli. Kwa hiyo nikarudi nikamwambia kakaangu, akasema ndio maana nimefika shuleni sijaiona kalamu yangu, kumbe wewe ndio uliichukua. Akasema ndio mimi niliichukua. Basi nikamrudishia na yeye akanipa penseli. Kipindi hicho penseli zilikuwa na kifutio kwa juu, sijajua sasa hivi, lakini za kipindi hicho zilikuwa na kifutio kwa juu. Basi kesho yake nikaenda shule na hiyo kalamu nimenunuliwa, nikaenda nikakaa darasani nikaandika. Baadaye nikakusanya. Mwalimu akaniuliza, umekuja na kalamu ya penseli? Nikamwambia ndio mwalimu. Iko wapi? Hii hapa, na kifutio kipo. Akaniambia, unajua kwa nini jana nilikuchapa? Nikamwambia ndio, kwa sababu sikuja na kalamu ya penseli. Akaniambia ni kwa nini nikakuchapa? Nikamwambia sikuja na kalamu ya penseli. Akasema sababu ya kwanza ya kuchapa ni kwamba hukuja na kalamu ya penseli, lakini sababu ya pili ya kuchapa ni kwa sababu najua katika umri ulionao na darasa ulilopo makosa ni mengi. Tuko pamoja wana wa Mungu? Makosa ni mengi. Kwa hiyo ninachotarajia ni kwamba ukiandika ukikosea ufute.
Tuko pamoja? Kwa hiyo unapoandika au unapochora, ikitokea kwamba kuna makosa yametokea kwenye uandishi, nataka ugeuze ile kalamu uweze kufuta ile makosa ambayo Bwana, pamoja kwamba nimekosea, lakini anayo nafasi ya kunirudisha kwenye nafasi yangu. Sema amen kama unanielewa. Yona akaona maisha yake hayawezi kurudi nje na kuwasiliana na Mungu. Wapendwa, hii ni siri ambayo tunatakiwa kuwa nayo. Ndio maana jana nilisema lazima utembee kwa kujicheki, lazima utembee kwa kujiangalia, na usiogope kumlilia Bwana, usiogope kurudi kwa Bwana. Iko nafasi ya pili, iko nafasi ya pili katika jina la Yesu. Usisikilize watu wanasema nini, msikilize Bwana anasema nini katika jina la Yesu, kwa sababu Bwana ndiye ana neno kwa ajili ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Unajua wakati mwingine unaweza kuwasikiliza watu wakasema huyu ameshakosea, huyu ameshaharibika, huyu hatufai tena, huyu anaasia. Nikwambie, Bwana anasema bado ninakupenda, bado ninakujali, bado ninakuthamini katika madhaifu yako. Mwanangu alikufa kwa ajili ya hayo, katika dhambi zangu ni mwanangu alikufa kwa ajili ya hayo, katika mateso yako mwanangu alikufa kwa ajili ya hayo. Kama utagundua na kuelewa, ukatambua ya kwamba bado kuna lango la msamaha, bado kuna lango la rehema. Biblia inasema kwamba tunakikaribia kiti cha enzi, tunakikaribia kiti cha enzi, tunasema na Bwana, haijalishi tumeshaumia, haijalishi damu zinatutoka, haijalishi tumeshaathirika, haijalishi mambo yamegoma, ukimrudia Bwana, Bwana ni mwaminifu, anatenda tena katika jina la Yesu. Kila unayemwona leo si kwamba kukosea jana, si kwamba kukosea jana. Na kanisa likijua siri hii, hata wakati wa meza ya Bwana wote watashiriki, hakuna atakayerudi nyuma. Maana kabla ya meza ya Bwana huwa tunatangaza muda wa toba. Sema amina kama unanielewa. Sema amina kama unanielewa. Sikia nikwambia, mtu wa Mungu, Mungu wetu anatupenda. Mungu huwa hamkatii tamaa mtoto wake, maana ndani yako ameweka pumzi yake, ndani yako ameweka utumishi wake. Hawezi kukubali eti miaka miwili tunarudi nyuma, anaachana na wewe. Atakupitisha hata kwenye mateso, lakini kwa lengo la kukutengeneza katika jina la Yesu. Atakupitisha hata kwenye maumivu, lakini kwa lengo hata kukutengeneza katika jina la Yesu. Najua ulibeba mimba kwa kukosea, lakini huo sio mwisho. Ukirudi katika msalaba, Bwana anakusamehe katika jina la Yesu. Najua ulitukana watu na wewe hukuelewa, lakini nataka nikueleze, huo haukuwa ni mwisho. Ukirudi katika msalaba, Bwana anaanza na wewe upya katika jina la Yesu. Najua uliacha huduma yako, ulisema maneno mengi ya kulichafua kanisa la Bwana, lakini nataka nikueleze, ukitambua hilo ukarudi kwa Bwana, Bwana anaanza upya na wewe katika jina la Yesu. Tunaye Mungu anayetujali, tunaye Mungu anayetuthamini, ambaye ameachilia nafasi nyingine ya pili kwa ajili ya maisha yetu. Yona akasema, pamoja na kwamba niko kwenye utumbo wa samaki, pamoja na kwamba nipo kwenye bahari, pamoja na kwamba sielewi napelekwa wapi, lakini sitaacha kusema na huyu Mungu, sitaacha. Shida tunajikatia tamaa sana, shida tunafika mahali tunapoteza mwelekeo vijana. Yesu anasema dhambi zenu zijapokuwa nyekundu kama bendera, yatazisafisha kuwa nyeupe kama theluji katika jina la Yesu. Anaheri anaweza kuijua siri hii. Tunaposema uamsho ndani ya kanisa ni pamoja na watu kutambua yale waliyokosea mbele za Mungu, alafu wakarudi kwenye msalaba. Sema amina kama unanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Tukilijua hilo, iko nafasi nyingine. Biblia inasema nini? Yona akafanya maombi kwa sababu maisha yake yaliporomoka. Maombi haya kwa Yona yalihusu nini hasa? Nini alichokuwa akitamka Yona kwenye maombi yake? Biblia inasema jambo la Maombi aliyofanya Yona yalikuwa ni maombi ya urejesho. Kwa nini? Maisha yake yalikuwa yameporomoka, yalikuwa yameanza kuelekea uelekeo mwingine, yalikuwa yameanza kuwa ni maisha yenye makwazo yasiyompendeza Mungu. Akasema hapa narejeaje kwa Bwana? Yona akasema njia pekee ni kuzungumza na Bwana. Kwa akaingia kwenye maombi ya urejesho. Mstari wa pili anasema kwamba akasema, nalimlilia Bwana kwa sababu ya shida yangu, naye akaniitikia katika tumbo la kuzimu naliomba, nawe ukasikia sauti yangu. Maana ulinitupa vilindini, nami ndani ya moyo wa bahari, gharika ya maji ikanizunguka pande zote, mawimbi yako yote na gharika zako zote zimepita juu yangu. Nami nikasema, nimetupwa mbali na macho yako, lakini nitatazama tena kukabili hekalu lako takatifu. So swala la kujiuliza, Yona uko ndani ya samaki, Yona uko ndani ya bahari. Samaki hana madirisha. Unawezaje kusema kwamba nitatazama tena katika hekalu lako? Kwa sababu katika mila na desturi za Kiyahudi walipoamini kwamba kuna uwepo wa Mungu ni hekaluni. Tuko pamoja wana wa Mungu? Waliamini kwamba katika hema ya Bwana ndipo naweza nikapokea. Kwa sababu Wayahudi wakati mwingine walifanya mrejeo, wakarudi Yerusalemu, wakarudi hekaluni kwenda kumwabudu Mungu wao, kwa sababu wao walijua Mungu wao yuko mahali pale. Yona anasema kwamba kweli ninapita, kweli niko kwenye vilindi vya maji, lakini katika imagination yake anasema, nawezaje kurudisha uwepo wa Bwana? Nawezaje kurudisha nguvu ya Mungu? Nawezaje kurudisha upako nilionao? Nawezaje kurudisha uhusiano nilionao? Yona akasafiri mbali sana, akiwa ndani ya samaki, yeye akaanza kuona ya kwamba tayari kuna madirisha, tayari kuna madhabahu, tayari kuna chombo cha sadaka, tayari kuna vyombo vya kupiga mziki. Akaanza kuona katika hekalu la Bwana ambalo nililiacha katika ile sura ya kwanza, ninachokiona sasa liko hapa hapa kwenye samaki, liko hapa hapa kwenye mateso yangu, liko hapa hapa kwenye mahangaiko yangu, liko hapa hapa kwenye anguko langu, liko hapa hapa nilipokwamia. Kwa sababu hiyo imagination unaivuta naiweka hapa kwenye samaki katika jina la Yesu. Na Bwana hapa hapa atanikuta, na Bwana hapa hapa atasema na mimi, na Bwana hapa hapa atanitendea. Biblia inasema ya kwamba Yona anasema niko kwenye vilindi vya maji, lakini naendelea kusema na wewe Bwana kwa habari ya kunirejesha tena. Niko kwenye tumbo la samaki, lakini naendelea kusema na wewe kwa habari ya kunirejesha. Oh, nikiangalia kwenye tumbo naona uwepo wako Bwana unanizunguka. Nikiangalia kwenye mateso naona nguvu yako inazunguka na mimi. Nikiangalia hapa nilipo maumivu ni makali, lakini mkono wako hata sasa wewe ni Ebeneza katika jina la Yesu. Kwa sababu nilitakiwa nife, nilitakiwa nichukuliwe na bahari, lakini Bwana umeniokoa katika jina la Yesu. Nitakuimbia sifa, nitakutukuza mfalme, na hapa hapa najua tutakutana na utanitendea. Sema amina kama unanielewa. Anajaribu kuimagine. Sikia nikueleze, sehemu nzuri ya kulia na Bwana ni sehemu ulipo, ni kwenye hayo mapito ulionayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mapito unaweza ukapita, wakati mwingine ukiomba unaweza usione uwepo wa Bwana. Wakati mwingine unaweza ukaomba ukaona kama Mungu amekuacha. Hapana, naomba uimagine kana kwamba ninapokuweko pale CAG Yerusalemu, jinsi wingu linavyoshuka, na hapa hapa nilipo Bwana atanikuta katika jina la Yesu. Huo upako unaoshuka kule, Bwana anaurejesha ushuke hapa katika jina la Yesu. Hiyo hiyo nguvu ya nabii na mtumishi wako inayonihudumia katika ulimwengu wa roho naivuta hapa hapa, kwa sababu najua urejesho wangu hautaanzia huko, maana sijui kama nitatoka kwenye tumbo la samaki, maana sijui kama nitatoka kwenye utumbo wa samaki, maana sijui kama nitatoka baharini, lakini ninachojua hata hapa Bwana upo. Ninachojua hata kwenye hii shida Bwana upo. Ninachojua hata hapo unaweza ukanitengeneza. Ninachojua hata hapo unaweza ukaniinua tena. Biblia inasema kwamba Yona hakunyamaza. Yona akasema no, acha waseme, acha wazungumze, lakini kwenye haya ya mateso, kwenye hii miba, nitalitia jina la Bwana katika jina la Yesu, maana najua ameniumba kwa kusudi na mpango wake ni kunipa nafasi ya pili. Bwana Yesu asifiwe sana.
Maombi ya kurejeshwa. Lazima ujue kwamba unapomkosea Mungu kwenye ile ile hali, tafuta urejesho wa Bwana. Biashara yako imekwama, mwambie Bwana, nilikosea, lakini kwenye mkwamo huu najua utanikumbuka tena. Mungu wetu ni mwaminifu sana. Basi kwamba Yona akiwa kwenye tumbo la samaki, sema pale Biblia inasema kwamba Mungu akamkumbuka. Halo, tuko pamoja wana wa Mungu? Nilimlilia Bwana, nilimtafuta Bwana. Uko wapi Yesu? Uko wapi Muumba wangu? Kwenye tumbo la samaki. Si tu kwamba alifanya maombi ya urejesho, lakini pia alifanya maombi ya uamsho kwenye ile ile hali, kwa sababu kiroho chake kilikuwa kimekufa. Ukisoma anakuambia hivi katika mstari wa 6, nalishuka hata pande za chini ya milima, hiyo nchi na mapango yake yalinifunga hata milele, lakini umeipandisha nafsi yangu kutoka shimoni. Maana yake nafsi ya Yona ilikuwa imefifia kwa sababu ya mateso, kwa sababu ya kujiona yuko kwenye utumbo wa samaki, kwa sababu ya kujiona Yona ametupwa, hauoni tena mkono wa Mungu. Anasema Shimoni, Bwana Mungu wangu, roho yangu ilipozimia ndani yangu, nalimkumbuka Bwana. Kwa kuna wakati Yona alikufa. Hivi wewe nikuulize swali, unauchezea muziki wa kukaa kwenye utumbo wa samaki? Hivi unaelewa maana ya kukaa kwenye samaki alafu samaki naye yuko ndani ya maji? Anasema ninaona mauti. Maana yake nimefika sehemu najutia makosa yangu. Maana yake nafika sehemu najiona kwamba laiti ningelikubali kwenye sura ya kwanza nisingefika kwenye hii hali. Maana yake ni nini? Ningesikiliza maelekezo ambayo mtumishi wa Bwana alinipa, ambayo mtumishi wa Bwana, lakini kwa kutokutii kwangu, kwa uasi wangu, ndio maana mambo yangu yameporomoka. Maana yake nini? Japokuwa natembea, lakini mimi ni maiti. Japokuwa ninazungumza, lakini sioni kwenye kama nitatoka. Na siko hapa kumlaumu mtu. Mimi mwenyewe kwa sababu ya ukaidi, kwa sababu ya ugumu wa moyo, kwa sababu ya kutokusikiliza, niko kwenye hii dhoruba. Bwana, sina matumaini tena. Bwana, japokuwa niko nazungumza, lakini sijui kama nitaishi tena. Mimi ni maiti inayotembea, lakini kwa kuwa nakujua ni muumbaji uliyemfanya huyu samaki awepo, ukaifanya na hii bahari iwepo na viumbe vyote, najua unaweza ukanirejesha tena katika jina la Yesu. Najua unaweza ukatamka neno na roho yangu ikazinduka tena katika jina la Yesu. Najua unaweza ukatamka neno, hali yangu iliyokuwa imepoteza matumaini ikarejea tena katika jina la Yesu. Najua ya kwamba watu wanaona sasa na kwenda kuondoka, lakini Baba, najua unaweza ukasema jambo, nafsi yangu ikarudishwa tena katika jina la Yesu. Anasema Bwana Yesu, siwezi kunyamaza, nitasema na wewe mpaka dakika za mwisho, maana najua wewe ndio umebeba hatima yangu, umebeba uzima wangu, umebeba uhai wangu, umebeba maisha yangu.
Yuko kwenye tumbo la samaki, anasema Bwana, sio kunirejesha tu, nataka uhai tena urudi kwenye mambo yangu, nataka biashara zangu zifufuke tena, nataka mume wangu anirudie tena, nataka watoto wangu warudi kwangu tena, nataka ukoo wangu nitambue tena, nataka huduma yangu irejee tena. Oh, nataka nilivyokuwa na msifu Bwana iwe dabo dabo katika jina la Yesu. Nataka nilivyokuwa nikihubiri iwe dabo dabo katika jina la Yesu. Nataka ni Bwana ulivyokuwa ukinitumia nirudi huko tena, maana wewe unaweza ukavirudisha vilivyokufa vikapokea uzima tena katika jina la Yesu. Wale waliosema nimepoa wakikutana na mimi, waume vidole waseme kwamba ndio huyu, na niseme ndio mimi. Mlijua nimekufa, lakini kwa sababu ya maombi Bwana amenikumbuka tena, amenirejesha tena, ananitumia tena, ameniinua tena, na ninasonga mbele katika jina la Yesu Kristo. Acha wazungumze, kesho utakuta mtaani unahubiri katika jina la Yesu. Acha waseme, kesho utakuta umeshika maiki unamsifu na kumtukuza Bwana katika jina la Yesu. Wale waliosema biashara imekufa, kesho utakuwa unaongeza duka la pili katika jina la Yesu Kristo. Wale wanasema kesho hatoki, watakuwa unapiga mswaki katika jina la Yesu. Kwa nini? Kwa sababu Bwana yeye hutupa nafasi nyingine tena. Sema amen kama unanielewa. So never, never give up. Ndio maana nikasema kila unayemwona amefanikiwa alikosea mwanzoni, lakini akatafuta urejesho na akaomba kuhuishwa upya tena. Sema amina katika jina la Yesu. Kwa usikate tamaa, usikate tamaa. Mapito yapo, majaribu yapo, lakini piga kwenye kelele za kutosha kwenye haya mapito. Piga kelele za kutosha kwenye haya magonjwa unayopitia. Huu umaskini, piga kelele, kuna uzima utatoka katika jina la Yesu. Kuna uzima utatoka katika jina la Yesu. Mbona kuona unainuka kabisa katika jina la Yesu? Mbona naona mambo yako yanarudi tena katika jina la Yesu? Mbona naona tena waliokudharau wanakupigia heshima katika jina la Yesu? Mbona naona kicheko chako kinarejea tena katika jina la Yesu? Kwa sababu yuko Mungu anaweza kuturejesha na akatupa uhai tena. Sema amen kama unanielewa. Yona akafanya aina hii ya maombi. Hakubaki kulia tu. Maombi yake yalikuwa na mtiririko. Amen. Tuko pamoja wana wa Mungu. Tuko pamoja wana wa Mungu. Na leo tutakwenda kufanya maombi haya. Tutakwenda kufanya maombi haya. Kwa sababu najua kuna watu wamekata tamaa. Kuna watu wamepoteza matumaini. Liko tumaini kwa mti uliokatwa ya kwamba utachipuka tena. Sema amen kama unanielewa. Kama umepandwa kando kando ya mto ambaye ni Yesu Kristo, ninaona majani mapya yanachipuka tena katika jina la Yesu. Ninaona unarejea tena kwenye nafasi yako. Maombi mengine aliyofanya Yona ni maombi ya kumsifu na kumtukuza Mungu. Maombi ya kumsifu na kumtukuza Mungu. Anasema hivi: ndipo Yona akamwomba Bwana, mstari wa kwanza mpaka wa 5, lakini ukifika 9 anasema, lakini mimi nitakutolea sadaka kwa sauti ya shukrani. Umeona maombi hayo? Anasema nitakutolea sadaka kwa sauti ya shukrani, nitaziondoa nadhiri zangu, wokovu hutoka kwa Bwana. Bwana akasema na yule samaki, naye akamtapika Yona pwani. Why? Alifanya maombi ya kumsifu na kumtukuza Mungu bila kujali hali yake aliyokuwa akipitia, bila kujali maeneo aliyokuwa nayo. Biblia inasema kwamba wale wa mabaharia walimkamata Yona wakamtupa baharini, na wakaomba, Bwana utusamehe kwa kuhakikisha tumepoteza uhai wa mtoto wako. Hawakujua kwamba kipindi wanamtupa Yona kule chini, Mungu alikuwa ameandaa wokovu. Mungu alikuwa ameandaa namna ya kumwokoa Yona. Sikia nikueleze, kuna watu watakuchimbia mashimo kwamba utadondoka, lakini kumbe kuna kitanda Bwana amekiweka. Kama tunadikia hautavunja hata mguu katika jina la Yesu. Sema amen kama unanielewa. Sema amen kama unanielewa. Wakamtupa Yona. Basi kwamba yule Yona.
Akaona tayari yuko kwenye vina, akaona sasa ni kuogelea siwezi, maanake mimi ni wakufa. Akaona sasa hata kupumua ndani ya maji mimi siwezi, which means mimi ni wakufa. Akaona hata kama nikisurvive, sidhani kama kuna mtu ataleta mashua yake kunipokea, sababu mimi nimekuwa chanzo cha matatizo ya watu. Akaona tayari ni mauti. Biblia inasema kwamba Mungu akaandaa samaki. Ukimsoma samaki unaweza kuona kama yani ni tatizo juu ya nini? Ya tatizo. Maana yake yule samaki naye aliandaliwa na Mungu, kibinadamu lilikuwa kama ni tatizo. Lakini Mungu aliona kwamba katika hii platform aliyopo Yona hawezi kuogelea, hawezi kupata chakula baharini, hawezi kuvuta hewa baharini, lakini viko vitu nimeviseti vinaweza kuendana na hali anayoipitia Yona. Na kitu chenyewe ni samaki. Samaki anaweza kupata chakula ziwani, samaki ana uwezo wa kuogelea ziwani, samaki ana uwezo wa kuvuta hewa ziwani, samaki ana uwezo wa kuishi na akafurahi. Kwa sababu hiyo, badala ya Yona kumtabisha, naenda kumconnect kwenye tumbo la samaki katika jina la Yesu. Alafu samaki ndiye atakayekuwa wokovu wa Yona. Unasema kwamba ndani ya samaki Yona akaanza kumtukuza Mungu. Ndani ya samaki Yona akaanza kumsifu Mungu. Ndani ya samaki Yona akaanza hata kusema nitakutolea sadaka. Ndani ya samaki Yona akaamsha maombi. Maana yake kuna wakati alinyanyua mikono ndani ya nyangumi, akawa anasema Bwana usehemu yangu, anasema Bwana usinipite. Yuko kwenye tumbo la samaki. Kipindi samaki anakwenda kula, na Yona anapokea chakula katika jina la Yesu. Kipindi samaki akivuta hewa, na Yona anapokea hewa katika jina la Yesu. Watu wanasema kwamba umemmaliza, kumbe mtoto wa Bwana usiku mitatu na michana mitatu mwanaume anaendelea kuishi katika jina la Yesu Kristo. Yule yule samaki, Biblia inasema kwamba katika sura ya kwanza ukisoma alikuwa kama samaki dume, lakini baada ya maombi ukisoma sura hii ambayo tunasoma ya pili, unakuta yule samaki anakuwa kama ni jike. Maana yake nini? Mara ya kwanza yule samaki tumbo lake lilikuwa ni kumdigest Yona, ni kumharibu Yona, ni kumwangamiza Yona. Lakini baada ya maombi, kwa sababu maombi kazi yake ni kubadilisha mambo, kazi yake ni kurekebisha mambo, maana yake akakuwa change kutoka kwenye masculine akaletwa kwenye feminine, akajike katika jina la Yesu. Maana yake nini? Tumbo la samaki likamhifadhi Yona, likamlisha Yona, likamtunza Yona, likampa uhai Yona, likamrutubisha Yona mpaka siku tatu katika jina la Yesu. Yule aliyepanga kwamba angekufa wakamwona anadunda katika jina la Yesu. Yona anasema Bwana, najua mazingira nilionayo ni magumu, najua kwamba hali inatisha, lakini hata kwa hili nakupa utukufu katika jina la Yesu. Yona akaanza kumtukuza Bwana, Yona akaanza kumwimbia Bwana. Mbona bado unauma? Najua hata kama nisipopona leo nitapona kesho katika jina la Yesu. Nisipopona kesho, kesho kutwa Bwana atatenda muujiza. Inasema kwamba Yona akaanza kumsifu Bwana, Yona akaanza kumwinua Bwana. Mbona haujazaa? Sijazaa 2025, lakini 2026 naona ninalea katika jina la Yesu Kristo. Naona Bwana ananipa mtoto katika jina la Yesu. Mbona mambo hayajaenda? Mbona mwaka huu umefilisika? 2027 naona Bwana ananirejesha muujiza katika jina la Yesu Kristo. Maana yale yaliyoharibika si mpaka Bwana anitendee ndio nianze kumsifu Bwana. Sio kwamba Bwana mpaka afanye jambo ndio nipate kumtukuza. Kwenye hii njaa naliinua jina la Bwana, kwenye huu umaskini naliinua jina la Bwana, kwenye haya manyanyaso ninamtukuza Bwana, kwenye hiki kilio nitalitia jina la Bwana. Maana jua Bwana huwakumbuka watoto wake, Bwana huwaona watoto wake, Bwana analia na waliao katika jina la Yesu. Kama hatafanya leo, atafanya kesho. Kama hatafanya kesho, kesho kutwa leo ni siku, acha niteseke leo, lakini asubuhi yangu naiona inakuja, naiona inakuja, naiona inakuja, kwa sababu Mungu nayemtumikia hukaa katika sifa. Sema amina kama nielewa. Sema amina kama nielewa. Yona kwenye ile ile hali akamtukuza Mungu. Hakusubiri mpaka atendewe. Nini kilitokea? Biblia inasema ya kwamba yule Yona kipindi anamsifu Mungu kwenye ile hali, kumbe Bwana alichokifanya ni kulichafua tumbo la samaki. Sema amina. Kichefuchefu namna fulani, kumbe kaiona kama mle ndani. Samaki akasema no, kuna kitu hakiko sawa tumboni mwangu, Waliokumeza watavitapika katika jina la Yesu. Wale waliovichukua watavitapika katika jina la Yesu. Nasema kwamba lile tumbo lilipovurugwa, yule samaki akatafuta namna, alipofika kule kajamaa akatema pua, kakachomoka katika jina la Bwana. Na kuchomoka tu, Bwana akasema kwa mara ya pili, sema amina. Naona mtu mmoja anakwenda kuinuka katika jina la Yesu. Naona kuna mtu ambaye vitu vyake vilikuwa vimemezwa na wachawi, wanaviachia katika jina la Yesu. Naona kuna watu ambao afya zao zilikuwa zimegoma, shetani anazitapika katika jina la Yesu. Naona kuna watu ambao huduma zao zilikuwa zimelala, Bwana anaziinua katika jina la Yesu. Maana yuko awezaye kuinua, yuko awezaye kuhuisha, yuko awezaye kurejesha. Haijalishi tunapita wapi, bado tumaini lipo, bado tumaini lipo. Maana Yesu mwenyewe walimkamata, anasema kwamba wakamweka kaburini, wakajua kwamba hatafufuka. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, asubuhi na mapema mwanaume akatoka, anasema nimeyashinda mauti, nimeyashinda magonjwa, nimeushinda umaskini, nimeshinda ufukara, kwa sababu wale walionizika walijua wamenimaliza, kumbe kuna lango jingine Bwana ameliandaa kwa ajili yangu. Bwana akakukumbuka katika jina la Yesu. Bwana akakutoa mahali ulipo, akupe kipanio kingine, kwa sababu hatutumikii mizimu, tunamtumikia Mungu anayetenda. Sema amen. Yuko Mungu anayeweza kuturejesha. Yona akatapikwa, na Yona alipotapikwa, Bwana akasema naye tena mara nyingine, simama mahali ulipo, simama mahali ulipo, mtu wa Mungu. Nasema kwamba maombi haya ya urejesho, maombi haya ya urejesho yakamfanya Yona awe hai tena. Maombi haya ya urejesho nasema kwamba yakamfanya Yona aweze kuachiliwa, akatapikwa na samaki. Sikia nikueleze, kuna wakati mwingine lazima tuombe maombi ya kuchafua hali za maadui zetu. Amen, amen, amen. Ndio nilisema jana, angalia ulikotoka, angalia ulikokuwa, angalia Bwana alivyokuwa anatumika na wewe, angalia Bwana alivyokuwa anazungumza na wewe, angalia jinsi ulivyokuwa baraka kwa wengi. Lakini baada tu ya kumezwa huduma yako sio wewe tena, na wewe umekubali kukaa kimya. Yona kukaa kimya, Yona kukaa kimya. Mtumishi wa Mungu amekutabiria mengi, yako matarajio makubwa ambayo Mungu anahitaji kuona ndani yako. Sinyamaze kimya. Sikia nikueleze, Shinyanga Bwana ametupa katika jina la Yesu. Shinyanga ni ya kwetu katika jina la Yesu. Hatuhitaji mtumishi mwingine atoke mbali kuja kuiamsha Shinyanga, tupo katika jina la Yesu. Kama huduma zetu zikamatwa, zitarejeshwa katika jina la Yesu Kristo. Kama hakuna makanisa yenye nguvu, tutaanza na CAG itafurika katika jina la Yesu. FPCT itafurika katika jina la Yesu. Nguvu ya neno itafurika katika jina la Yesu, kwa sababu najua ni kampito tu, lakini kuna sehemu tunaelekea. Sema amen kama unanielewa. Sema amen kama unanielewa. Yeyote aliyeshikilia mambo yako wakati wa kuiachia, yeyote aliyeshikilia nyota yako wakati wa kuiachia, yeyote aliyeshikilia kibali katika jina la Yesu nayemtumikia, akaachie now. Yona akatapikwa. Yona akarudi kwenye haki yake. Zipo gharama alizilipa. Umenifanya ibada ni kuabudu, umenipa